Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mradi wetu wa kongano la Morogoro Food Processors Morogoro. Na lengo la mradi huu ni ubunifu wa utengenezaji wa unga wa lishe unaotokana na matunda. Na matunda yenyewe ni mashelisheli na ndizi. Mchanganyiko mwingine ni soya na ulezi. Wadau tuliowahusisha ni wadau wa kutoka COSTECH ambapo ni serikalini, na ndiko tulikoomba ruzuku ya kuweza kuendesha huu mradi wa utengenezaji wa unga wa shelisheli. Katika mradi huu tumefanikisha kwa kiwango kikubwa kwa sababu tumeweza kuwasiliana na wadau ambao ni wakulima wa mashelisheli, wakulima wa soya, wakulima wa ulezi. Hao wadau wote tumeweza kuwapata, hivyo tumekuwa na mafanikio makubwa sana katika huu mradi. Tumeamua kutumia hayo matunda kwa sababu asilimia kubwa ya haya matunda ya mashelisheli na ndizi hayana sumukuvu kama ilivyo mahindi. Mahindi kwa ujumla ni changamoto sana kwa watengenezaji wa unga wa lishe. Yaani mpaka mtu atengeneze kitu ambacho kiko sahihi, yaani inahitaji elimu ya hali ya juu sana. Hivyo sisi tukaamua kutafuta ubunifu mwingine ambao hautakuwa changamoto kwa watengenezaji pia kwa walaji. Utafiti umefanyika. Tunashukuru kwenye kongano letu tunao wadau wakubwa tu hapa Morogoro ambao ni SUA, hasa kitengo cha food science. Hawa watu tumeweza kuwatumia sana ili kuweza kugundua kwamba shelisheli halina sumukuvu, ndizi haina sumukuvu. Hawa ndio wadau wakubwa ambao tumeweza kuwatumia. Huu utafiti umefanyika kwa muda mrefu kama miezi 6 iliyopita. Matarajio yetu ni kuzalisha kiwango kikubwa cha hii lishe ya shelisheli na ndizi ili kuweza kukidhi mahitaji ya walaji wa hapa Morogoro na nje ya Morogoro, pia na nje ya nchi ya Tanzania. Changamoto tulio nayo kwenye uzalishaji wa unga wa mashelisheli ni kwamba mashelisheli yanapatikana kwa msimu. Hivyo inatubidi sisi kuchukua tahadhari msimu wa mashelisheli kuzalisha kwa wingi ili tuweze kukidhi mahitaji ya uzalishaji. Naposema tuzalishe kwa wingi, tuwe na stoku ya kutosha ya mashelisheli, kwa sababu sisi tunachukua mashelisheli kwa wakulima tunayakausha, hivyo tunakuwa na stoku ya kutosha kutosheleza mwaka mzima mpaka msimu mwingine wa mashelisheli.
Swala la sumukuvu limekuwepo miaka mingi sana, lakini katika miaka ya karibuni limetiliwa mkazo baada ya kuona madhara yake yanayotokea. Kama nilivyokuwa nimeeleza ni kwamba kwa mfano katika nchi za wenzetu Kenya watu wengi walikufa miaka 2004, na katika Tanzania pia katika miaka minne iliyopita hivi Singida na Dodoma kumetokea vifo kutokana na hii. Sasa kwa kutokana na utafiti ambao tumeshaufanya kwa muda mrefu tumeshabaini kwamba baadhi ya mazao yanaathirika sana na sumukuvu na baadhi hayaathiriki. Mahindi na karanga ndio namba moja ambayo yanaathirika. Hatusemi kwamba mahindi yote yanaathirika, lakini kukiwa na mazingira fulani ambayo yanaruhusu uotaji wa fungus ambayo inasababisha sumukuvu, basi yataathirika. Na katika kutokuelewa, watu wengi hawaelewi maana ya sumukuvu. Basi akiona mahindi yameozaoza kidogo, anasema haya, chambua wape kuku. Kumbe kuku ile sumukuvu itaingia kwenye mayai, mayai yatakurudia hapa hapa. Wape ng'ombe, ng'ombe sumukuvu inaingia kwenye maziwa. Kwa hiyo kumekuwa na tatizo la kutokuwa na uelewa. Sasa kwa sababu sisi tumekuwa na uelewa, tukaona kwamba ni njia gani tufanye. Sasa hivi serikali imetenga hela nyingi sana kwa ajili ya utafiti wa sumukuvu, nafikiri zaidi ya bilioni 5. Sasa sisi tukasema tutumie njia nyingine, badala ya kutumia mazao ambayo kwa uhakika pengine watumiaji hawawezi kuyachambua vizuri, basi tafute yale mazao ambayo kidogo hayakamati hii sumukuvu. Kwa mfano ulezi, mchele ni ukichukua, siwezi kuwa na asilimia sasa hivi kichwani, lakini asilimia ndogo itakuwa na sumukuvu, na kama ipo itakuwa kwenye kiwango cha chini ambacho ukiila pengine haitakuathiri katika maisha yako. Na tatizo la sumukuvu ni kwamba unaweza kula leo ukala kidogo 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 kidogo, inaendelea kukaa mwilini, mwishoni inakuathiri, unashtukia umepata kansa, imetoka wapi? Na kwa watoto kama tulivyosema, wanapata udumavu, akili inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hilo limetufanya kwamba tufikirie na tuweze kubuni mradi huu ambao kwa bahati nzuri nafikiri wale wafadhili waliona kwamba unafaa. Mashelisheli yako tuseme yako juu sasa hivi, yanazungumziwa kwamba yana virutubisho vya kuweza kusaidia mtu kuwa fresh na kuweza kuna mchezaji mmoja nimesahau jina lake, lakini ambaye kila siku lazima apate shelisheli. Mashelisheli kwetu yapo, lakini hayatumiki sana mpaka labda mwezi mtukufu kija, lakini kwa nchi kama za Haiti, Caribbean huko ni zao muhimu sana, na Wamarekani wamekuwa wanatumia unga huo kwa ajili ya kuingiza kwenye mambo ya chapati, mambo ya mikate, kwa sababu unga wa shelisheli hauna protein inayoitwa gluten. Gluten kuna ambao inawaletea allergy, na umeshaona pengine kwa mfano kwenye vinywaji fulani wamesema kwamba hii kinywaji kina gluten, kwa hiyo epukana nacho. Sasa wamekuwa wamehamasika kutumia hayo mashelisheli. Basi na sisi tumegundua kwamba yanahitajika, na wenzetu wakatuambia kwamba ni muhimu, basi tukaanza kuyavalia njuga. Kwanza kuuza kama unga wenyewe, lakini pia kuweka mchanganyiko katika vyakula vya kulisha. Tuseme sasa hivi tuko katika utafiti wa kupata unga huu ambao ni bora. Tuko katika hatua za utafiti. Lakini naweza nikatoa jibu kwamba kwa sababu katika tafiti zimeshaonyesha kwamba pengine unga mwingine tunaoona walishe sio hapa tu Kenya, hata Uganda, una sumukuvu kiwango ambacho ni cha juu sana. Kwa hiyo naweza nikajibu kwamba ukichukua unga wote unaotakiwa nchi nzima, toka Ruvuma, toka kwenda mpaka Tarime, mpaka wapi, wote huo ni soko letu. Ina maana kwamba tukipata matokeo mazuri ambayo tutakuwa tunakaa nayo, basi ina maana utachukua zaidi ya pengine ya nusu ya soko hilo lote ambalo tayari lipo hapa nchini. Lakini niseme pia kwamba kwa unga huu tuliuza kiasi kidogo nani kama tani 2 huko Marekani, na juzi kuna watu wametufuata wakatuuliza kama tunaweza tukatengeneza tani 40 kwa mwezi. Nilicheka kwa sababu tani 40 sio mchezo. Tani 40 za unga zitatokana na tani 120 za mashelisheli. Sasa hiyo ni kazi kubwa sana. Tuna changamoto, tunaweza tukatengeneza, lakini changamoto yetu kubwa ni ukaushaji. Sasa hivi sio msimu wa mashelisheli, najua kuanzia mwezi ujao yatakuwepo mpaka mwezi ujao yatakuwepo mengi, lakini wakati huo jua pengine linapoza. Sasa sisi hapa tumejiandaa kwa namna fulani. Kwanza tunakausha kwa njia mbili. Kaushio la mashine la umeme ambao ni ya bei kubwa sana, lakini kaushio la sola, lakini pia tunatumia pia jua la kawaida. Na kwa sababu virutubisho vilivyomo haviathiriwi na jua, kwa hiyo tunakuwa hatuna wasiwasi. Swala inakuwa ni kwamba tunapokausha kwenye jua basi tuweze kuangalia usalama. Lakini kwa kweli soko ni kubwa sana. Fikiria tani 40 kwa mwezi mmoja. Ni biashara kubwa sana. Tani 40 ni kama mauzo kwa bei ambayo tumekubaliana ya dola 2.2, ni sasa kama milioni 240. Chukua tu 30% hapo iwe faida. Ni biashara kubwa sana. Kama sasa andiko letu ambalo lilizaa mradi huu hapa tu, mradi huu ni wa shilingi milioni 40. Ni hela kidogo, lakini kama wajasiriamali wadogo pia ni mahali pazuri pa kuanzia. Kwa hiyo tumepata hizo hela ndio tutazitumia kama alivyouliza dada pale. Katika utafiti huu kuna tutafikia wakati fulani tutakwenda kwenye soko kuu la Kingalu pale, tutakwenda Dodoma, tutakwenda Dar es Salaam kuweza kuwaelewesha watu na pia kufanya promotion na kuona jinsi watu wanaupokeaje. Kwa hiyo hapo kutakuwa na pengine support tunaweza kuipata kwa vyombo vya habari kuweza kueneza hizi habari. Kwa hiyo serikali mangine, serikali inataka kuona kwa unafanyaje. Baada ya kuona matokeo hapa, huenda tukapata hela nyingi zaidi kwa ajili ya hii.
Kongano la wasindikaji kuweza kuwaelimisha wakulima kama shelisheli ni zao la biashara. Moja kwa kabisa ni kutoa mafunzo kwa wale wakulima wanayelima hili zao la shelisheli, hususani kule Matombo, Kinole, Mkuyuni. Na tulishaenda kutembelea na kufanya utafiti kuonana na wao wakulima, na wako sawa na wameelewa kwa shelisheli ni zao la kibiashara. Lakini pia bado tutatumia vyombo vya habari katika utangazaji ili kuweza kutangaza zaidi kwenye redio, magazeti, ili kuweza kujua kwamba shelisheli inaweza kutengeneza unga ambao utakaoweza kuwawezesha watoto kwa ajili ya lishe. Tunaelekeza jinsi ya kulima. Kuna mradi mmoja ambao tunafanya research ambao tumefadhiliwa kutoka COSTECH Tuko chini ya usimamizi wa Chuo Kikuu cha SUA. Wao ndio wanaofanya utafiti wa kupita kuwaelimisha wale wakulima jinsi ya kuweza kulima pamoja na kuweza katika sekta ya uvunaji pamoja na kuweza kuhifadhi haya mazao, tukishirikiana na sisi wenyewe wana kongano la usindikaji.